Cairo. Watu wasiopungua 180 wameuawa kufuatia shambulio la kigaidi karibu na msikiti mmoja katika Raas ya Sinai nchini Misri. Habari hizo zimetangazwa na shirika rasmi la habari la Misri MENA lililozinukuu duru za usalama katika rasi hiyo. Watu wengine 120 wamejeruhiwa katika shambulio hilo lililotokea katika mji wa kaskazini mwa Sinai, Bir al-Abd. Kwa mujibu wa vikosi vya usalama, magaidi walilipua mizinga kadhaa wakati waumini walipokuwa wakitoka katika sala ya Ijumaa katika msikiti wa karibu na mji mkuu wa eneo hilo Al Arish. Magaidi wamewafyatulia risasi pia waumini waliokuwa wakikimbia kuyanusuru maisha yao. Serikali ya Misri imetangaza siku 3 za maombolezi. Hakuna bado aliyedai kuhusika na shambulio hilo. Katika rasi ya Sinai, tawi dogo la wanamgambo wajitao dola la Kiislamu IS wamekuwa kwa miaka sasa wakipigana na vikosi vya usalama vya Misri. Mamia ya watu wameuawa. Paris. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anapanga kufanya ziara yake ya tatu katika eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Lengo la ziara hizo zote za rais huyo kijana wa Ufaransa ni kupatia sura mpya uhusiano kati ya nchi yake na Afrika. Rais Macron amepangiwa kuzitembelea Burkina Faso, Ghana na Cote d'Ivoire kuanzia Novemba 28 hadi 30 inayokuja. Mazungumzo yake pamoja na viongozi wa nchi hizo za Afrika yatahusiana na elimu, uchumi wa digitali na mazingira. Ziara hiyo itamfikisha pia katika mkutano wa kilele kati ya Umoja wa Ulaya na mataifa ya Afrika mjini Abidjan, ambao mada kuu itahusiana na uhamiaji. Akizungumza na mabalozi wa nchi yake mjini Paris mara tu baada ya kuchukua madaraka, rais huyo mwenye umri wa miaka 39 alinukuliwa akisema Afrika sio tu bara la wahamaji na mizozo, Afrika ni bara la matumaini ya siku za mbele. Abuja. Makamu wa rais wa zamani wa Nigeria Atiku Abubakar anajiandaa kugombea kiti cha rais uchaguzi utakapoitishwa mwaka 2019. Habari hizo zimetangazwa na msemaji wake hii leo. Mshirika huyo wa zamani wa rais Muhammadu Buhari alijitoa katika chama tawala mapema leo akisema kimeshindwa. Na hatimaye Lyon, operesheni za polisi